Nam ni moja kwa moja kutoka katika viunga vya uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila, unaweza ukaniita semaji la Main FM Cup 2026 ambao ligi yetu inachezwa kule katika mkoa wa Kigoma. Hivi karibuni tunaenda kufanya makubwa hasa. Bwana, nikukaribishe kama ndio kwanza unavyoona mashabiki wa timu ya Simba pamoja na Azam, kama unavyoona, labda kameramani wangu angeweza kuonyesha, wanazidi kuingia katika uwanja wa Chamazi. Yote kwa yote kuweza kuja kuonyesha kwamba leo hii hasa katika mtanange wa Mzizima Dabi, nani anaenda kuibuka na ushindi. Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ali anasema kwamba haitoweza kujirudia kufungwa mara mbili mfululizo na Azam FC. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange wa Mzizima Dabi, lakini vile vile msemaji wa Young Africans leo ni siku yake ya kuzaliwa, amesema kwamba msemaji wa Azam FC Zaka Zakazi ameweza kumwandalia keki. Hatujui hasa hiyo keki inahusiana na nini, lakini yote kwa yote endelea kusalia hapa katika Main FM kuweza kushuhudia baadaye matokeo yatakweje. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila, kama nilivyokuambia ndo semaji pekee kabisa Afrika Mashariki na Kati ambao tutaiongoza Main FM Cup 2026 katika mkoa wa Kigoma. Sasa hapa nataka tuweze kuangalia, tutapiga story mbili tatu na mashabiki wa Simba pamoja na Azam. Sogea hivi kidogo tuweze kupiga. Naona kuna shabiki hapa wa Simba. Bwana, kamgua vipi? Bwana, uko poa kabisa?
Efana fresh kabisa. Mimi niko bomba.
Tusimame kwa hivi kidogo, tusimame kwa hivi kidogo. Mambo yanasemaje?
E bwana Amane.
Leo mnakuja kama mna furaha.
Tuna furaha kwa sababu tunakuja kumuuliza kijana asipende kutuzoea.
Msemaji wenu amesema kwamba haitoweza kujirudia mfungwe mara mbili mfululizo.
Kutufunga sio kweli.
Kwa leo mfungwe.
Yaani leo tunakuja kumuonyesha mtoto baba ni baba.
Baba?
Ni baba.
Watoto wadogo.
Okay. Kwa ile siku ile pale katika uwanja wa Mkapa ilitokea ni bahati mbaya.
Yaani ujue kuangukiwa ukiwa chini ya mwembe, kuangukiwa hata na mjusi ni bahati mbaya.
Leo sasa mnataka kuja kumuonesha kwamba mtoto
Akui. Akui kwa baba.
akui kwa baba.
Baba ni baba.
Mtoto mdogo akai na hela, mtoto mdogo akai na hela.
Yeye anaishi na nepi tu.
Alafu hata angeka milioni si tungekuja kama hivi mnavyotuona. Tupo ko.
Kwa hiyo 15,000 yenyewe waumizi.
Hii ndogo.
Hii ndogo.
Hii ndogo.
Kama tunaweza kwenda Zanzibar, tunaweza kwenda mkoa wote kuiangalia Simba yetu, tunaenda Arusha, tunakwenda wapi? Sasa 15,000 tusalie nini?
Wewe umetokea wapi?
Nani mimi? Mimi nimetokea Mbagala Kongowe.
Ah, Kongowe.
Yes.
Kamkubwa hapa.
Mbagala Kongowe.
Ah, Kongowe. Na kamkubwa?
Mbagala Kongowe.
Kongowe. Kwa maana yake kwamba angeka hata 30,000 mzunguko.
Sio 30,000. Sisi Azam tunawaambiaje? Mechi ijayo waweke laki mzunguko, afu waone. Sisi ndio wenye Simba yetu.
Tutawachapa. Tutakuja na tutawachapa.
Mtakuja?
Na tutawachapa.
Neno moja kwa mashabiki wa Azam.
Majonzi tu kwao leo.
Majonzi kwao. Basi sawa, tukutane baadaye.
Hamna shida.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, wao wanasema kwamba leo kwa Azam FC ni majonzi. Mashabiki wengi bado wanazidi kumiminika katika uwanja wa Chamazi hapa jijini Dar es Salaam. Yote kwa yote tuweze kushuhudia mtanange huu hasa nani ataweza kuibuka na ushindi, kwa sababu tambo zimeweza kuwa ni nyingi sana. Tupige story na kamkubwa hapa na wanakuja. Sogea kwa hivi. Kamkubwa vipi?
Bwana Kama Sio kinyonge.
Mambo anasemaje? Mbona kinyonge sana? Ah, kinyonge.
Uko poa sana.
Au 15,000 inaumiza.
15? Si hatuwazi bro. 15 kitu kidogo sana kwa Simba Sports Club.
Naona semaji alilalamika akasema oh, Azam inawahujumu mashabiki wa Simba.
Hajalalamika semaji.
Okay.
Semaji alijaribu kuongea swala la mpira.
Okay.
Unajua mpira ni burudani.
Okay.
Na ili burudani tusikomoane.
Tusikomoane
Yaani kama finali ya CAF Champions League shirikisho unacheza kiingilio cha chini 7,000. Sasa iweje leo mechi Simba na Yanga Mzizima Derby 15,000?
Neno lako kwa mashabiki wa Azam.
Mimi mashabiki wa Azam nawaambia tu mimi nawapakata leo asubuhi. Nawapakata.
Unawapakata Bwana, hii hatari.
kabisa. Yani, bila kupepesa macho lazima nimpakate.
Basi tukutane baadaye. Umpakate leo.
Mapema sana.
Tukutane baadaye ndugu yangu. Mimi nataka nione shabiki wa Azam baadaye akilia sababu ya kupakatwa.
Lazima alie.
Lazima walie.
Ah, tuna AI.
Nani huyo?
Ah, Anset Yaula.
Aura.
Kuna Libasa Gay. Kuna Selemani Mwalimu Gomez.
Okay.
Kule nyuma tuna ukuta wa Berlin.
Wa Berlin. Chamalo lakini aliondoka.
Fondo.
Fondo Ile iliko.
Ile Berlin.
Wa Berlin. Okay, kwa hatari.
Ya noma sana.
Haya, tukutane baadaye mwanangu, au sio? Pamoja pamoja wazee, pamoja. Naam, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakizidi kutamba kuhusiana na mtanange wa leo wakiweza kushuhudia kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Nilikuwa najaribu kutaka tutafute shabiki mmojawapo wa Azam FC naye tuweze kusikia tambo zake kuelekea katika gemu ya leo, hasa inakuwaje. Naona kama wanakuja hapa baadhi ya mashabiki wa Azam, nao tuwasikie wanayapi hasa ya kutamba kuelekea katika huu mtanange wa leo. Naona kama wamesimama, hebu tuwafuate, hawako mbali hapa, tuwafuate tuzungumze nao. Nataka tuzungumze kidogo na wenzio. Wana mambo mengi kidogo, tuzungumze basi hata na wewe. Kangua mama, wasemaje?
Sawa sawa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Naona mna furaha leo hii kuja kumtandika mtani Mzizima Dabi kwa mara ya pili, inawezekana?
Na mara ya tatu ndani ya msimu huu.
Mara ya tatu.
Na Mapinduzi usisahau.
Na Mapinduzi.
Michuano rasmi ile inatambulika.
Msemaji wao alisema kwamba haiwezekani kuja kutokea katika ligi wakafungwa mara mbili mfululizo.
Basi ndo inatokea hii. Kwa leo kama tuliwapiga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao wameuzoea, wanaofanyia kila aina figisu, walikufa goli mbili vizuri.
Leo. Leo mko nyumbani.
Leo wamekuja geto baya, Estadio de Migration.
Nini?
Estadio de Migration, uwanja wa uhamiaji. Hapa alipigwa mtu akahama. Na leo hiyo alikuwa shoga yake yule, alipigwa kahama hapa.
Ikaa kuna figisu figisu, mara mmemwekea fitna gani sijui.
Basi nikwambie tu, jana hawakuja kufanya mazoezi ya mwisho hapa.
Kwa kumalizia kabisa, neno lako kwa mashabiki wa Azam FC.
Naam. Kwanza
Mpira mpaka unaisha dakika 90, unawaahidi nini? Kwa hilo pira la Ibenge.
kwanza Ile njoo kwanza, tuna nyimbo yetu kuhusu Ibenge. Na waahidi mashabiki afu tunakupigia songi la Ibenge.
Sawa sawa.
Nawaambia mashabiki kwanza wavumilivu, maana tunapokutana na hizi timu za Kariakoo bwana, wana ubabe ubabe wa utawala mwingi sana. Sisi tuwavumilie kwanza, hawajui thamani ya miundombinu ya viwanja, ndio maana utakuta wanavunja viti, wanatupa vitu vya hovyo hovyo. Sisi Azam FC tunajua kuhusu uwekezaji kwa sababu tuna uwanja wetu wenyewe.
Sawa sawa.
Tuwe wastaarabu, tusiingie katika miemko yao. Sisi tushangilie alama tatu ambazo leo tunazipata, hata Simba wenyewe wanajua.
Alama tatu leo mnazipata, hata Simba wanajua.
Ambao Simba wanajua.
Tupige songi la nini?
Kocha Ibenge, sisi utaona ukiwa ndani hapo.
Njoo njoo njoo.
Tuna nyimbo tunamwimbia. Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Pila biliani kwanza. Hawa jamaa walikuwa wanatamba sana na pila biliani.
Sasa hivi mnaonyesha.
Ngoja tukaasiso biliani, biliani strawberry, yogurt, vanilla baba. Pila Bagamoyo sugar. Ngoja.
Strawberry,
Vanilla, yogurt, Bagamoyo sugar. Lile pila biliani, biliani la buza, robo mchanga, robo chenga, nusu pila mlenda. Zile bilioni 20, mbona majanga, Kanji Kayumba, wameanza kudanga. Oya Otimbi na Atimbi leo.
Otimbi
Atimbi
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Azam FC wanakwambia Otimbi na Otimbi leo wanatamba sana kuelekea katika hii game ya leo.
Azam kama Azam wasingepata ushindi. Huu Azam tunawapa sisi watu wa Yanga. Kwa sababu gani? Kama tutaachia Simba washinde hapa, Yanga sisi tutapata shida. Sasa Azam leo waache kule watambe na wanashinda kweli.
Kwa na nyinyi mpo nyuma yao.
Sisi wazee wa Yanga kama mimi Mzee Kadege na tumelala hapa. Azam anashinda kwa anapata pointi 3 leo. Hiyo amini usiamini.
Azam
Azam leo anapata pointi 3, amini usiamini. Lakini kwa sababu ya watu wa Yanga, wazee wa Yanga ndio waliomaliza hii mechi. Simba hapa atasahau mpaka magari ninachokwambia. Wanapigwa hapo kipigo hapo utashangaa. Sasa wamekuja kwa wingi wao. Wanapigwa kipigo hapa mpaka watashangaa. Wao ndio kutanzania majeruhi sisi hao. Sisi majeruhi nakwambia kuna Dixie Job, sio Mzize, sio Pacome, sio nani. Majeruhi kibao wakatuelezea wa Simba. Sasa leo ndo maana sisi tumekuja ili kuja kumaliza hii mechi. Sawa bwana. Tumekuja kufanya nini bwana? Kuja kumaliza hii mechi. Kwa hiyo watambe, Azam watambe kweli kweli, lakini mechi walitukabidhi sisi. Unajua mpira unauma sana. Afadhali mtu achukue mke wako kuliko mpira. Watu wanajua hawajui tu. Mimi ninachokwambia pale nyumbani, pale kwanza mshabiki wa Simba hata ile njia nyumbani pale hapiti, haruhusiwi. Pale nyumbani yule mtaa wote ni Yanga tu. Nimewaambia watu hapa, huu mtaa wa Yanga.
Wapi hiyo?
Hapa Mbagala hapo wapi wapi?
Mbagala sehemu gani?
Mbagala Kiburugu hapo.
Kiburugu hapo.
Mwambie mtaa wote wa mtaa wa Yanga tu, Simba haruhusiwi.
mtaani kwako watu
Hata kama unataka kuja kuoa kwangu mimi na watoto watano pale wa kike, watoto wazuri Waarabu. Lakini mtu wa Yanga kama mshabiki wa Yanga una kadi ya Yanga, unakuozesha hata bure. Lakini kama unakuja mshabiki wa Simba, hakuna.
Ndoa itakayofanyika pale. Sawa bwana. Hawezi kuwa kwangu huyu.
Ngoja nikwambie.
Sawa.
Subiri basi kwanza.
Kwa sababu ya Yanga.
Subiri basi kwanza.
Huyu amesema ana watoto Waarabu, wazuri Waarabu. Hao watoto sio wa kwake. Nataka kumwambia hao watoto sio wa kwake. Ehe, amesaidiwa na jirani. Amkague jirani yake yupo vipi? Ehe, na iko kipigo yeye waache waungane. Lakini leo kipigo Azam kiko pale pale.
Wanasema hii mechi wao wazee wa Yanga wameimaliza, wamelala hapa.
Kama wameimaliza wao kivingine. Mimi nimekusikia muda mrefu. Nimekusikia muda mrefu baba. Yaani hao wameimaliza kivingine, sio kwenye mpira. Mpira utaongea. Mpira utaongea uwanjani pale baba, utaona. Utakaopigwa pale sisi tunaondoka na pointi hizi tatu.
Wa Kiarabu, unajua watu weupe damu yao ni kali. Utakapomwoa mwanamke wa Kiarabu unatoa watoto Waarabu. Watu wangu mimi ni Waarabu. Kama mshabiki wa Yanga na kadi ya Yanga, njoo wewe bure, nimekwambia. Mimi zamani nipo kwa mdogo.
Shabiki wa Simba?
Kama shabiki uruhusiwi. Hakuna ndoa pale kwangu. Kwanza nikwambie, mimi zamani mwenzako babangu mimi aliniletea mchumba mshabiki wa Simba. Mchumba kabisa akatolea mali kila kitu. Nakuja kukaa naye ndani ya wiki mbili tatu namgundua huyu mshabiki wa Simba. Nikamwambia, nikamwandika talaka 18, nikamwambia kwenda toka. Sikai na watu wa Msimbazi mimi. Mimi nikwambie, hata kama nakwenda Kariakoo mimi, pale Msimbazi mimi sipiti. Nazunguka nyuma hivi na polisi huko natokea Chang'ombe pesa ya Jangwani, sipiti katika jengo lao. Ile jengo lao mimi sipiti. Mimi katika jengo la Simba sipiti nakwambia. Na hawa wakifanya mchezo wanavyotuchokoza sisi, hawa watashuka daraja.
Kwa hiyo hii mechi ya leo mmeimaliza, mmelala hapa.
Mechi imekwisha.
Anakufa ngapi Simba?
Azam anashinda, Azam anashinda, anakwenda leo. Na leo ukae na fana yako vizuri. Ukifanya mchezo ifana unaweza ukaisahau hii. Mimi nakwambia.
Watu wamelala hapa. Una neno gani la kumwambia? Watu wamelala hapa.
Yaani
Watu wamelala hapa.
Ngoja kwanza. Unajua shida nikwambie? Simba haina tabia ya yani mihemko kama wajamaa. Hawa jamaa usione hivyo. Hapo kwenyewe akishamaliza ana futari yake baadaye kwa engineer. Na ndio maana unakuta anapaplika. Oh, mimi na watoto wa Arabu. Watoto wa Arabu ni wa kwako. Au umesaidiwa shekhe.
Anasema Waarabu ngozi nyeupe ina damu kali.
Ila ngoja nikwambie, kama unatukaribisha wakwe tuje kuoa, tutakuja, ila ndani ya kuoa kwetu sisi lazima tutakuja na msondo unaitwa wa Simba Sports Club. Na wewe siku hiyo ukumbuke kwamba mwanao anapoolewa na wewe mwenyewe uhakikishe kwamba msondo wa Simba ushauingia. Ila sasa ninachoweza kumwambia amesahau. Amesahau. Unajua hawa timu yao jinsi ilivyo si timu ambayo ya kupambana, ni timu ambayo ya kuambia bwana nyewe nendeni tushamaliza kazi. Lakini ukitaka timu ya kupambana Leo ukisikia dabi, leo ndio dabi ya ukweli.
iko Simba Sports Club. Kwa ile
hawa hawataki kutuachia pointi tatu kwa sababu tupo wapo kwao, na sisi tunazitaka pointi tatu kutoka kwao.
Kwa nyie, kwa jicho lenu mlivyoona, hawa anasema wamekesha wazee wa Yanga, lazima Azam washinde. Nyie wazee wa Msimbazi, wazee wa msondo wa Simba, mnasemaje? Hii game inaishaje? Tumalize.
Ushawahi kumuona mtu anaenda ukweni afu anaoa mpaka mashemeji zake?
Ndio leo.
Ndio leo. Sasa leo tunachukua Leo Azam anapigwa ndoa.
unamuoa Azam?
Akimaliza hapo tunamwambia mlete na jirani yako. Jirani yake unajua wenzetu hao nyuma mwiko washazoea. Nyuma mwiko washazoea. Sio hawa sio.
Nakuelewa, mimi
nakuelewa. Nyuma mwiko.